Miguna Miguna anajiita lawyer.
Oya, question, niko na point of order.
Swali ni uliza swali.
Let me just bring it to information that the allegations against Mithika Linturi were unsubstantial allegations. Si ati kuna mtu anatetea Mithika Linturi.
Unsubstantial. Mkulima aende anunue mbolea, afungue apate mafi ya kondoo. Ni unsubstantial.
Mafi ya nyoka.
Ona, Mithika Linturi is a CS, si ndio? Chini yake kuna the CS wa agriculture and all those stuff.
Ni CS wa nini? Alafu
Then chini yake kuna the procurement officers and all those stuff. Unaona? So, I told you before, relax.
Mzuri yenu.
I told you before, Mithika Linturi is just a policy maker.
Prodigal daughter.
He does not actually get involved in the distribution of the fertilizer.
Acha tuongelee kazi, tuongelee kazi. Machogu ni CS wa education.
Yes.
Si alikataa mashule zisifunguliwe juu ya floods, alafu Ruto akakuja akaongea mbele after yeye. Hiyo ni policy ama ni law alipeana?
Hiyo ni policy alimake.
Ni policy ama ni law?
That's a policy. That's not law.
Three, four people maybe.
Aliambia shule zisifunguliwe juu ya floods. Mithika Linturi yeye ndo ana authorize senye mbolea itatolewa kwa market.
Okay. CS Machogu alimake that statement before confirming with the president. Then akaconfirm, akaambiwa iko sawa.
Kama CS wa elimu anaweza simamisha mashule zisiende, wanafunzi wasiende shule, CS wa agriculture atakubali aje mbolea fake iuzwe kwa duka ya government? Ni ya government, ya serikali. Si ati ulienda kwa duka ya Muhindi au kwenda kwa ya Mchina
Bana, the CS is a policy, just a policy maker.
au watu wanasema kwa chini yao ya procurement wana answer kwa nani?
So the answer to the CS.
Alafu
Now then after the sample, so walichukua sample ya fertilizer wakapeleka kwa Kenya Bureau KEBS, si ndio?
hizo fertilizer zilikuwa
What was the outcome?
already, ilikuwa na stamp ya KEBS, si ati haikuwa nayo. Ilipitia hiyo ofisi ya KEBS na bado ilikuwa fake.
Yes. Then after your case kurise, walichukua
Inaitwa kuficha fisi.
Mlima unauliza swali moja bwana.
sample,
Sasa unamuuliza maswali.
wakapeleka wakapata
Ilikuwa tayari nayo.
Tena huyu jamaa angeongea vitu zake bwana.
Bana, wewe uliza swali.
Jamaa ilipelekwa kwa KEBS, ati ikapimwa akapata haina phosphorus, sijui ati haina sodium, sijui haina nini.
The phosphorus should be 25%, but it was 24%. Si hata haikuwa nayo, ilikuwa.
Nani ameshikwa kwa sababu mbolea ilikuwa fake? Hakuna mtu ameshikwa.
Kuna watu walishikwa bana. Do you follow the news?
Nitajie mmoja.
Kuna there are people in the National Cereals Board walishikwa. There's a group of people.
Saa hii hawa watu hatujaona kwa koti. Wanafaa kuwa sahi. Hii Kenya iko na jela ngapi? Haya, kitu ya pili nilikuwa naongelea ni Miguna Miguna.